Umeongelea story ya carding na dark web. Nikakumbuka kuna wase wameshikwa na Kanairo. Wase kadhaa, 24 people.
24. Kuna mzee unajua ako Ndikni.
Na kuna wase bado wanakujua, ah, mimi sijui anyone. I've never been into scamming, I've never been to carding, mimi sijafanya shit kaa hizo, but I know a lot about carding. Najua a lot more kuliko hata mascammers wenyewe wenye wanafanya hiyo job. Because it's something like I take interest when it comes to cyber security na operation security. So most people in Kenya, acha nikwambie bro, hata kwa channel yetu, wase wanaingiaga hapo wanasema mwanzie sijui kuna scam za carding, mwanzie kuja nikufunze. Wase huwa take into consideration operation security. You just wanna do scamming because of the money. Unaibia msee do, unatuma kwa namba yako. Nani atafuatwa?
Hapo do imeishia.
Si hapo do imeishia.
Si kuna trail ya do.
Wewe ndio unakujiwa bro, na unaenda jela kama wasee 24.
Eh, kuna trail.
Kuna wasee hapo wanaenda ndikri. Manze bro, umeenda kudinywa haga juu you didn't hauku consider technology iko na flaws zake.
Eh, na ufala ukishikangwa hiyo do ikiweza kuwa recoverable imeenda. As in hata ukitoka bado una hiyo do. So unatoka unarudi kuchwara.
Na bado umetoka kudinywa. Like life ni fucked up, man.
Yo!
Like one dire mistake, one dire decision umemake in your life, you're fucked, man.
But unajua pia it's not as easy as wase wanajifanya hapa ati sijui uko huko pipe unadhani unaweza anza carding leo.
Ah.
It's not juu for example kutafuta makadi dark web. Dark web yenyewe ukiweza enda hapo tao ufanye survey, watu out of a million people unaweza pata 999,000 hawajai jua hata kuingia dark web unaingiaje. So pia hapa online wase wanakuambia yo mi bana wase hata wajui kitu wanasema, kama nikufunze mzee anakugonga do ya daro.
Ndio yake.
Sasa yeye hata si scammer, yeye tu anadai tu kuunda pake na wewe.
But
Wewe ni ka product hapo, juu unataka kumake it rahisi.
na prefer acha tuache kuita dark web. Tuite deep web. When it comes to dark web, dark web sasa unajua msee literally ukimwambia this is the dark web anafikiriaga nini? Cocaine, child pornography.
Bali akina Silk Road zilikuwa
Anafikiria exactly. Una get? So tusiite dark web because kuna watu wako into that shit, but that's literally the dark web. But kuna saa the deep web. Deep web ni literally if you Google something in Kenya tuko limited. If you Google something inakuletea kitu yenye iko hiyo inaitwa Kenya ikuletea the real deal, inakuletea kitu yenye iko based off in Kenya.
the real deal.
Like ni some article msee wa Kenya aliandika, mainly because you are in Kenya.
Kenya.
So no, hiyo ni search engine inakuletea hivyo.
Iko geolocated.
But saa deep web, if you search something inakuletea kitu yenye iko globally recognized. You get what I'm saying?
Si ni kama si kuna hii search engine ya Russia inaitwa Yandex ama sikumbuki vile inaitwa, but ni YA something. I think ni Yandex ama something.
Yeah.
Hiyo ya Russia inaga hiyo filtering.
Exactly.
Inakuwaga kitu una search ndio
Inakuletea kitu best. Ndio inakaa bas. That's the deep web now. Ukisema carding inaleta carding. Kenya ukisema carding
na hujafala fulani ana explain hapo uji.
literally ujinga bro.
But then unajua nikianzanga kufanya ma video online, I think like 2 ama 3 years ago, kuna msee karibu nijipate kwa hiyo shit. Msee alinicall kaniambia, yo, si you like vile tunaona wewe unatambua tech na nini nini, kuna do iko hapa tunadai kutuma through you, unaweza kuwa na Chase. Nitoka Chase hiyo bank.
Chase Bank, Chase Bank ndo wase hutumia mostly. Yeah.
Mimi nikamwambia azi sina Chase lakini PayPal yangu iko best. Naweza watumia tu invoice ni wa invoice nini. Halafu wakati aliniambia do, ndo nikajiuliza yo, zi. Mzee aliniambia ati ni invoice 100 million. Mimi mwenyewe sikuwa nimeguza mita hiyo time. Mzee ananiambia 100 million. Namuuliza wewe nikikuangalia una 100 million, umetoa 100 million wapi?
Wajua, acha nikwambie. Hiyo, acha nikwambie.
Yo, nilikuwa sasa ningekuwa ndikni, mimi ndio ningekujiwa.
Wajua hapo walikuwa na wajua walikuwa na ndikni, walikuwa wanakutumia kama scapegoat.
Si mimi ndio ningekujiwa.
The money goes through you, watumie percent yao, percent yako ibaki. Interpol wakikuja wanakujia nani? The guy who fucking was the PayPal account.
Niambia.
Unadinywa matako.
Wazee wanasema mzee yule ajina ametuambia sijui nini, kumbe ni scammer. So hiyo bro, hiyo by the way hiyo time sikuwa na idea kuna vitu kama hizo zina exist.
Ah.
Juu nilikuwa najua account ya msee inaweza kuwa frozen depending on ukiweka big chunk. So mimi niko na mshow kama ni do as in around $10,000 unaweza kuinvoice wa 2K 1K after. Akaniambia 100 million kwanza nikasema bro 100 million.
I was like, bro.
Mzee 100 million unajua ni do ngapi bana? Ni watu wangapi Kenya wako na 100 million?
Kenya shillings ama less sana.
Mimi nikamwambia, "Bro, mimi hizo huko sijui, huko sijui, lakini unaweza fanyaje, we tafuta tafuta uone kama utapata mtu."
5%, 5%. Hata ikae, hata
Huo mzee kwanza alikuwa amekuja na trigger na nishow, yo, kuna mzee hata anajua hapa anadai kufanya classes zako za Python. Hiyo time nilikuwa nafunza wasee kucode ni nini for free. Hey.
Scammers hivyo ndo kama inaitagwa social engineering. By the way, bro,
Sure, huo mzee walikuwa yani wameniwahi. By then ningekuwa na hiyo chess ningewatolea hiyo do. Juu mimi nilikuwa naona huu ni mzee azi.
but wewe ndo ungefuata.
Si mimi sasa ningekuwa ndikni la mngeniona na GLE.
Acha nikwambie, when ikikam to scam
Niona na GLE mnashangaa yo.
GLE, but unashinda umeangalia nyuma.
Easy.
Kuna kitu inaitwa social engineering. But there are a lot of Telegram channels ziko na hizo courses. Ziko na hizo courses zimepangwa. Kuna ethical hacking. By the way, you need to know how to hack when it comes to scamming. Juu una deal na systems. So kuna social engineering, kuna kucall wasee wa, tuseme for instance you wanna scam a bank. Unapiga huo msee, like you need to be literally confident. Ni kama una make sale.
Eh, ni ukweli.
Lazima ukuwe confident kuongelea msee. Kuna a lot of things when it comes to scamming. Utaamka leo useme mimi ni scammer.
Eh, huwezi amka tu.
That's a job, like that's a business.
Hawa si wameshikwa lazima wamefanya yani some big shit.
Big shit, man. Like bro, Interpol hata iko Kenya.
Hawezi kuwa tu wameiba tu hii. Ukiiba $1,000 hakuna mtu ako idhaa yako msi.
Hakuna nayo kufuata bro, $1,000.
Hawa si lazima wamegeuza do hush puppy like.
But bas.
But sasa shida ya hiyo do umeshikwa jo.
Ah, lakini si labda alikuwa ameitumia.
Hakuna. Hiyo do si unajua do ikikam kwa account yako ni kama sahii uende kwa banki yako.
You pay it,
Banki yako inaweza sema hii do ilienda hapa, hii ilitumia huyu.
inakuwa liquidated.
Hata kama ulitumia Mokoro 10 million, Mokoro kejana.
Mkoro anakujiwa.
Mokoro lakini unajua hata enda ndani. Mokoro kitu anafanyiwa na leta 10 million hapo ulete shamba.
No, ndio maana kuna operation security. You need to be very careful if you decide to kuingia scamming. I've never done scamming, by the way, this is a disclaimer. But if you are going to get into scamming, you need to literally know what the fuck you're doing. As in, make sure there's nothing like can be traced back to you.
But hebu jiulize hivi. Bitcoin. Malone walishikwa na Bitcoin
Manze, those are G's by the way. Hao ni ma G.
lakini Malone walikuwa mafala. But sema aje Bitcoin wase wanasemaga untraceable. Mazee Malone walikujiwa na hawajui waliliquidate hiyo do aje, but walikujiwa na mnasema decentralized. Sema sasa hard cash utakosaje kupatwa hapo kejani kwenyu?
Lazima kujua. Lazima kujua. Kama kuna dem, nishai date dem fulani. Dem fulani alikuwa scammer. She was a fucking good, like alikuwa scammer mwingine legit, but sikia bro.
Ako na GLE,
Si mi sikiza bro.
ako na GLE, ako na GLE, ako na GLE.
Ah, ngoja bro, before, ngoja before ufike hapo.
Huyu ana waste time yake kwa scamming.
Ngoja, ah, ngoja bro. Bro, ngoja.
Sasa una scam watu na umake it inakusaidia aje?
Ah, mzee, si nimekwambia I know a lot about scamming.
Lakini haja make it.
Ukianza, ngoja, ngoja bro.
Lakini haja make it.
Scam, si utulie bro, ni bonge man. Si utulie man.
Mzee ni scammer lakini bado anahangaika ananunua chipo za latte.
Acha pupa. Sikiza bro.
Sasa
Scamming is like any other job. You need to start somewhere. Lazima uanze pale chini.
Ako huko chini.
Yeah. Akuko chini bro. Lazima uanze mahali. Hata hujui the whole process, haujui, but haujui like process itaendaje, like haujui vile life itakuwa. The reason why I knew like udem hayuko serious na mimi ni juu alichukua Telegram yangu bro.
Alikuwa anataka huku jiwe.
Atumii Telegram yake, sawa, anaingia Telegram yangu. Alafu unajua mimi nakuga I love like consuming information and knowledge. So mi kwa most of the groups zenye ni za scamming, mi kwa groups za like knowledge, ku learn ethical hacking, like si lazima, si unajua unatumia it for most probably cyber security. So mi niko most of, saa yeye anaingia hapo anaanza ku DM wase wanaongea kwa like ame link Telegram channel yangu, Telegram like account yangu kwa simu yake. So yeye wanaongea hapo.
Naelewa.
So mi juzi nimeingia hapo like napata like almost like 100 texts za scamming bro.
Na sio wewe ulituma.
Na simu nilituma. Uko kwa account yako bro na sio ulituma.
Hapo
Mzee, hebu niambie hapo mzee ungekujiwa. Unafanya nini bro? Hapo unajitoa aje? Upo ujitoi?
hapo huwezi jitoa, si account ni yako, detail ni zako zime.
Huwezi jitoa. Account ni yako, simu ni yako, data ni zao, kila kitu.
Probably hata umeka two factor OTP
Tu umeweka to fucked up bro. Like fuck.
Uliza sawa ulihakiwa OTP ilikujaje?
Hii kitu iko na tu.
Usa aliget OTP aje? Yo bro, hapo nayo unaenda ndiki. Hapo nayo ni ndani yani wanamalizana na yeye.
Ah, by the way, hapo ujikati, hapo ujitoi. Pale jaji anakuambia wewe ngiti.
Hapo kuna vile unaweza jitoa. Hey, lakini hiyo nayo inaweza nikaa sasa msee kama huyo, si huyo hata msee anaweza muua msee.
And that's a naona msee like msee umetrust. Hata useme hata most probably aende afanye scam like alafu ukujiwe man.
Accounts ni yako, namba ni yako, trace ni yako, like GPS ni yako. So mahali unapatwa si wewe hapo ndo huko, simu yako iko, wewe ndo huko. Unadinywa tu makende kwa mdomo na unazikwa. Kwa nini kesho?
Yeah, but then niliona huyu boy mmoja mwenye beshte ya Bright mwenye alidedi. Anaitwa Akoko.
Akoko.
But lakini kitu moja hujiuliza nao maboys, mbona wakangi do?
Yaani hao.
As in mse kama Akoko, Bright.
Anakaa do aje? Kwa hiyo unajua msi anakaa do.
Ai, mse anakaa do unamjua bana.
Mimi nakaa do.
Maskini bana. As in, ushaiona, as in, yes, ni part of vile society huwa ina as in ina set hizo mastatus za wase na hierarchy nini nini, but as in mse genuinely ako na do, you can tell.
You can tell.
Mzee amevaa Clarks imeraruka, mzee mnanishua ako na do aje?
Ngoja.
Mzee sawa basi hata sneaker ni maziwa chafu. Ai bro.
Pia lazima ucheze chini.
Kwani hii do ama labda, but probably wanatumiaga hii do and then unaambiwa uitumie polepole ndo isi raise alarm. Ai, but zijo.
But acha nikwambie bro, acha nikwambie hakuna watu maskini like kama scammers.
Kuna 100 million kwa bank, kwani maskini aje?
100 million gani bro? This money, ngoja bro, acha nikuexplainie. This money, unaona as fast as it comes, as fast as it goes.
Ndo inaishia pia.
Hata upate 200 million bro. Unaona sasa unaingiaga club msee like vile u flex kama sijui akina nani, anaingia na spend 2.5 million kwa club. Huyu msee ajui mahali apeleke hii do. You have 100 million in your fucking account. You're 25 years old. Utafanyia nini hii do?
But kuna wasi wana do hii dunia. Uliona kuna story fulani ilikuwa online hii last week. Kuna auction ya art ilikuwa ina happen. Ile yenye ndizi, ati artist aliekelea ndizi kwa ukuta na akaekelea masking tape kaa hii yenye tulikuwa tunatumia. Unajua iliuzwa how much?
Ah.
$6 million.
Ah, iliekelea.
Msee alinunua art hiyo do na si art. Alafu akanunua akatoa hiyo ndizi akakula akasema, "This tastes satisfying, better than any other banana I've ever eaten in my life."
Ah, madharau bro.
Bro, kwani huo msee ako na donga? Unajua $6 million.
Manze.
Huo msee as in ako na do hadi ajui afanye nini na hiyo do. Ndo haya watu wa mashake, watu as in wase wana do. Filthy rich.
Fuck, ulibuy ndizi $6 million.
$6 million.
Na masking tape ya so tano.
Ukuona hiyo story? Huyu msee alichukua masking tape na ndizi akastick hivyo. Na ilikuwa na si ati alibuy peke yake, kulikuwa na bid ya wasee kaa saba wanatry kuwin hiyo ndizi. Ikashindwa $6 million.
Unajua when it comes to auction ama bid like lazima iende.
Na alikuwa anashindana na wasee kununua hiyo ndizi $6 million. Huo msee kwani ako na do zinatoshana aje?
Mandizi.
Si mandizi, ndizi moja imewekwa kwa ukuta na sellotape, anasema bro, huo ni msee yani ajui ya do nini na do.
Saka ganji man.
Ya, tafuta pesa. Msee akiwa kudanganya ati do ni fit.
Saka ganji man.
Huyu ni msee bana, huyu msee si ako na over $1 billion basi. Juu vile wewe utoa bob kwa account unasema, "Ah, hii ni ufala."
Ana more than
Huyu msee ndo ametoa 6 million hivyo. As in account haija move. Haja notice $6 million ndizi.
fuck. Fuck man like.
Na nasema this is a piece of art bro, bro basi kuna msee niliona hapo analia online anasema basi kwani Mungu basi kwani anapeanga tu mamwere pesa?
Hiyo ni fucked up. Hiyo ni fucked up. Hata ungenipea 5% ya hiyo do man.
Mimi basi nimejituma maisha yangu yote.
But pia ukifika hiyo level, you do the same shit.
Azijo. Mi as much as bro, mi husema do ni fiti, kuna vitu siwezi fanya na do.
As in man, like if you
Ah, hiyo nayo ni ufala. $6 million bro. Hata mkiwa na do aje hadi mkienda vakiwa mblow do hiyo to that extent. $6 million bana. 6 million bana, unajua 6 million inaweza lisha
A whole country.
for 10 years ama 20 years. $6 million ni pesa mingi bana.
Fuck.
Hiyo ni payroll ya kampuni kadhaa for a few years.
Some
Hiyo ni economy bana. $6 million ni pesa mingi.
economy ya Kenya actually, yeah.
Ni pesa mob, ni pesa mob.
Alewe, Kenya tuna
Ni pesa mob na si ati huyu msee amebuy anything important.
ndizi.
Amenunua ndizi, alafu anaikula na this tasting fucking amazing. Bro.
Ah, dinyo man, hiyo ni madharau man.
Hii pesa, pesa wewe.
Hata hiyo do hata si ange donate man, ange donate kwa hizi ma nini za AIDS nini like hizi ma
Pesa ile utakupata. Adonate kwani yeye ndo aliambia babako akuwe maskini na adinyane.
sikuwa mzee, sikuwa personal man. Don't be personal man.
So as in, kuna wase by the way hizo vitu hazimakingi sense. Juu kama mimi ningekuwa na as in $6 million yenye situmii na Sioni kama nitatumia kitu.
Does it make sense now?
Mimi ningebuy kitu kama club. Si club ya pombe, club ya ball.
Sasa uget umse labda most probably umse ako na investments zote.
Place. Of course, mzee anatumia $6 million cash flow yake.
Inamaanisha ako na everything, iko fiti.
As in yeah, give a fuck.
Ni kitu most probably anaingiza in like in a day or in a
Si unaona kusho umsi anatoa vile unatoa thao ama so ndo anatoa mita 6.
hivyo ndo anatoa dollar
Na si mita 6 ati Kenya.
dollars, man.
Dollars.
Hiyo ukipewa hata manze 5% umetoka block. 5% ni ngapi?
But do nayo unaweza blow.
Sasa ni a million dollars.
5% ya 6 million ni around 3 300 kitu.
Eh, 2 3 3 something. Mzee, hiyo ni dosi ni mita ngapi? Mita 30.
Mazi $6 million. Wewe msee, kwani ulienda shule gani wewe bana?
Mimi ni accountant, bro.
Mita 30 aje? 6 million acha nikufanyishe hesabu rahisi.
Sawa, okay, 6 $6 million ndio ngapi? Sawa bro.
$6 million ni 06. Toa 02.
Ni 6. Ongeza zero mbili ama utoe.
Toa 02 kwanza. Acha kujifanya.
Unaongeza $6 million unaongeza zero mbili. Ndio ikuwe Kenya shillings.
Achana Kenya shillings. Una deal na Kenya shillings kwa wewe ni maskini.
Oh.
$6 million. $6 million toa 02.
Eh, hiyo ni 600,000.
600 Gs, si ndio?
Eh, 600 Gs.
600 Gs times 5.
30 30 30 30 30 ni 30 30 30 million ama 30 300 300,000.
Jo, uko chini, uko chini. 30 million aje ndo.
Awe ngiti, acha nifanyie hesabu. Niko mbaya bro. Sasa hii manzie sasa ina deal by the way. Right now bro, like sasa
The guy is a bottler.
ah, tufanye hesabu yako sasa, niko serious.
Sawa, acha sasa nikufanyishe sasa easy way. 6 million ni 06 times 5 hiyo ni 30 million dollars.
Ah, ni 06. 30, yeah.
Si ndio? Sijui umeongeza tu 0 na 0 bado ni 6.
Ah, sawa, eh, mzee, si ati niko mbaya hivyo.
Sawa sasa $30 million toa 02.
Eh.
This guy is a bottler.
Oh.
This guy is a bottler.
Ah, but unajua kuna msee alisema saying like for kuna the people who are smart people don't deal with simple solutions. Unapata?
Ah, acha ufala bana.
So me
Simple arithmetic is the way of life bana. Huwezi fanya simple arithmetic. Hadi mzee hajasoma anafanyanga biz.
as in like
Biz ya pesa mzee.
30 million ukitoa 0 billion ni 300,000.
Yeah, so ukipewa 5% ya 6 million 300K. Hey bro.
300 $300. Hebu fanya in Kenya shillings.
300,000. Ah, of course in Kenya shillings in domo.
Si ni 30 million. Kwa nilikuwa nasema nini? In the first fucking place. Wewe wacha ufala.
Zizi.
Dinyo bana. Nilikuwa nasema nini bro?
Zizi dollars iko 130. So times 130 basi.
Nafanya na 100 man, like you know, wajua that's like tumesema basic arithmetic. Like every guy who knows like a dollar unaongeza zero mbili, like that's hiyo ni basic, ni human culture.
Huyu ni mtu wa ushago.
Hiyo ni sasa mimi ushago.
Huyu ni mtu wa ushago ndo anaongeza zero mbili. Wewe bana wewe unanunua USDT Binance na unatumia 100. Wewe umechizi.
Sasa tuingilie Binance sasa.
Wewe ni wale wazee walikuwa wanakuja tawa na wanauziwa Binance.
Unajua aje Binance man?
Sisi ndo ni kama vile wase usemaje trading ni scam.
Eh. Eh.
But trading si scam. Wase wenye wako hapo kwa hiyo biz ndio wanafanya ikae scam.
This scammer definitely. Eh. Eh.
Tukaa msee kuja na mboyo, naweza kuuzia Binance bana ununue crypto. Binance ni thao 5 unanunua.
You first need to get the Binance.
Ama mzee anakwambiaje, ni kama hii story yenye imevuma Kenya sana ya Deriv na mabot.
This
Mzee anakwambia hii bot nimeiunda hii I lose, hii ni 75 $750.
percent. Eh.
Kwa hiyo fala unasema hapa ni milioni naunda. So huo msee probably anasema trading ni scam. But in the real sense watu wako kwa trading wengi ndio mascammer, si trading yenyewe. Juu bro, hii ni market zinamoviwa by trillions. So wewe na huyu msee wako ndio ameamua kugonga. As in, si scam. The same thing unapata msee anauziwa kitu ya ufala anasema ama anaeka do yake ana lose anasema ni scam. But kusema ukweli, especially trading is real, but most people especially hapa Kenya wenye wana flaunt do ya trading wengi ni maclasses, sijui ameuza bot, sijui ameuza nini. As in lazima auze tu vitu hapa kule ndio hiyo do ikam through. Wengi hawatoi do hapo directly in trading. Kuna wasi wa affiliate, as in kuna ufala mingi tu inakuwa in trading.
Do you think scammers are smart or dumb?
Ni smart juu unajua ni do unatoka kwa mfuko ya msee na hujanyonga huu msee. But in the real sense inakwanga wizi. Ni vile si inaita armed robbery. Sasa hii ni without violence.
Do you think Robert, do you think you can make it without scam?
Robbery without violence. Juu ni kuibia msee.
As in say scam, like doing something shady.
Unaweza make it. Unaweza make it legitimately, but you have to put in the time and na ina take time, na ina take of course uta have to put in a lot to make it.
So unajua mi na feel like being a scammer, like you're dumb. As in juu, but kuna mse
Unajua scamming is harder than kufanya legitimate business.
azi scamming is not hard, it's the easy way out. Unajua kwa nini? Because you only need to convince someone to send you money, right? But when it comes to providing real value, you need like, bro, ndo nikuuzie kitu lazima nikwambie hii kitu inafanya nini ndo ubuy na ina provide value na nataka urudi. Huyu msee anafanya hesabu ya you're fucking dumb. Let me tell you why scammers are dumb. Juu nikikuscam leo, we are done. I go to the next customer.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
That's fucking dumb. But kama short term, hiyo ni short term, but ukifikiria long term, I provide something valuable to you, you will come back to me with another offer ama with another money and I make profit.
Wanafikirianga short term sana.
That's business.
Si ni kaa vile nilikuwa nakuulizaje. Kampuni yetu Money8gg inafanya kitu wase wengi washai try kufanya.
Exactly, yeah.
Kutransact ya matraders do na kumake sure do ina hit M-Pesa ama do ina hit their account in the trading platform. Kuna msee alianza hiyo base, but ukimtumia do anasepa.
Anasepa, exactly, yeah.
Mimi ukinitumia do yako ina come. So inamaanisha nini? The next time ukieka itapitia tu hapo.
Itakam.
The next time ukitoa itapitia tu hapo. Na so kama kuna a percentage ama transactional cost zinakatwa hapo, for everything you do tuna make do. So the more money I make you, the more money I make.
Money I make.
But hao wase ukuwa like, yo, naweza gonga huyu msee 100 Gs.
The moment
Ah, 100 Gs iko do fit.
ndio poa, yeah.
Then unapata at the end of the day wase wenye unaweza gonga wanaishi.
Kuna kitu tunashigi tukisema, bro, Money8gg, msee aki use platform I feel hii platform ni legit. Atafanya nini? Atabonga na wasi wengine, his friends, because if you do trading, definitely ni kama ugonjwa.
Kuna wase unajua.
Kuna wasi unajua wanafanya trading, anakuja nakwambia, "Bro, manze, nimekuwa nikitumia hii shit long term, manze." Ni kama tu kama sahi kuna msee, manze, unapashanga pale online, sijui anaitwa Mutisia.
Mutisia. Dola printer.
Mutisia, bro, like sahi
Hadi leo nalikaa ametuma msee hapa. Msee comment hapo anasema msee ni kala kwa personal, but mimi hata sijui dude. I don't know the dude.
Yeah.
Ni vile naona guy he does a lot of bullshit.
But bullshit. Wewe umeangalia logically, sawa, but kuna wase wanakuja kwa account wanasema huyu msee ni scammer. That's why referrals, bro. Kama uli ni scam, nitakuja kwa account yako niseme we ni mwizi, bro. Ukiangalia kwa account kama ya Mutisia utapata there are a lot of fucking folded accounts, folded comments. Kwa sababu wase wanakuja hapo wanasema huyu msee aliniibia, huyu msee aliniibia, huyu msee aliniibia. Mzee, kuna kitabu fulani ya Robert Greene nasemaga, "Protect your reputation with your fucking life."
Yeah, hiyo ni ukweli. Protect your reputation, bro.
Protect your with your fucking life, bro. Like the moment reputation yako imepotea, you're fucking done.
Bro, mi as in hakuna kitu ulipea kiburi kama as in mi natembea huku najua hakuna msi ever on the face of earth atawai simama aseme huyu boy alitoka do yangu.
Boy,
Hata before nianze kupost ma video 3 years ago ama nianze kufanya nini, hakuna msi.
anaweza sema shit about like
Na by the way, unajua for me sikuwa itaka kuwa associated na as in kuonyesha na doing trading ama because I didn't like the people who are in the business. As in wase uchafua hiyo soko sana. There's real money, there's real traders, but wase uchafua sana. The reason niliamua I think hii kitu imeenda too far na niko na power ya kufanya something, ilikuwa time moja kuna msee najua hakuwa anajua mi hufanya kutrade.
something, yeah.
So aligongwa do yake, aligongwa 100 Gs. Akaniambia
Jeez, in terms of dollars or fucking Kenya shilling, or Kenya shilling, that's like 1,000.
zizi Kenya shillings. Aligongwa $1,000, alafu akaniambia ile tu yenye unaweza open up tu msee umwambie yo msee, kuna msee amenitoka do yangu hapa, tunaweza mtrackaje? Si unajua tu wasee wakikuona wanajua unafanyanga tech, wanasemaga hey, wasee wa tech wanajua kila kitu. Hadi msee ya tenje sijui imefanya nini, anakuambia wewe ni msee wa tech unaweza niundia msee, mimi hata sijui mambo za hard.
Bro, fire front end.
Mi bana sifanyangi hizo vitu. So msee alikama akanishow hivyo, nikamshow wacha tu DM msee. Unajua tuli DM msee, msee anatuambia bro, nitagonga huyu na nitagonga wengine na hakuna kitu mnaweza do.
Ai, nikafeel sasa wameenda sana, hii kiburi imezidi. Kaziambia niko na capital na niko na skills na najua everything about it. Mi ni dev plus trader, so naweza toa wasee kwa market one by one. Nikaanza, what is the biggest scam yenye iko? Kusell bots. Nikakaa chini unda, I think niliunda hiyo channel April, nikasema nitashow wasee hadi msee kienda hivi anaulizwa, unaweza unda bot, enda uangalie Money hivyo. Nikasema hiyo ndo the first scam. The next, na the reason ili take a lot of time ni juu hizo hiyo kutransact do approval from the platforms ili take some time. Kawambia nitakam na nitachukua hiyo biz yenu na hakuna kitu utadu, ni either ufanye legitimate business ama muachane tu na hiyo. Hakuna vile msee ana hustle do yake for a year alafu unamgonga tu and then anakuona online una flaunt hii do like you've done some work, bana.
Manze. Savings, yeah.
Nikamwambia, bro, najua unaweza hiyo time hata wasi wengi hawako wananijua, wasi wenye walikuwa wananijua walikuwa wananijua juu ya tech. Mwambia, bro, probably hujai nisikia lakini utanijua. Na nikamaliza na yeye, wewe ukitaka mrudishie do yake ama uachane nayo. Yeye alisema hakuna kitu mnaweza do, huyu si wa kwanza nitagonga na si wa mwisho. Nikasema hii market nayo utasafisha. Hiyo time yeye sikulala for like a month tukiunda platform, tukitest financials, nini nini, sema hii kitu lazima iende through.
Nakumbuka time kwa la 2 hours, yeah.
Na hivyo ndo Money GG ili come through. Ilianza first of all kuprovide educational value, kuonyesha wase you can do it alone, you don't need.
You can
Mi siuzagi class, sijaiambia msee nilipe, sijaiuza bot nini.
Jai uza bot.
Mbona nikudanganye, nikunyang'anye thao?
Bro, mzee.
As in, it doesn't make sense. The market has a lot of money, but you're telling me lazima nishinde online nikikuconvince buy this thing for $100 na naweza make $100 in 2 seconds.
Niko swali bro. Niko swali bro.
Why the fuck do I need kushinda nimekuelezea?
But niko swali bro, like why unajua nakujua at a personal level. I've said that like a lot of fucking times. Mbona mzee usiuzie watu bots?
As in, kitu moja mi husema in life is, if I want to work with you, nataka you experience the best value. Na hii principle comes from working for the companies I've worked with. Tunasemanga customer obsession na being customer centric. If I want to be customer centric with you in trading, siwezi kuuzia tu bot, I make money, then unaenda una run, una lose. What it means for me to sell something to you and for it to be valuable to you is I have to walk the journey one on one na wewe ndo u end up the level I am at. Naweza kuwa, for me, naweza get any bot anywhere, ni run tu juu najua kuchange settings, najua kuangalia market, najua analysis, ni mimi nitajua what to change for it to work. But where because you're new and you've just seen the money I've made, nikikupea hiyo bot, wewe utaenda ku run tu haphazardly. And that is what happens in the industry. Sasa msee amelearn tu kuunda tu bot hapo, anaenda anaambiwa $100, ana buy, yeye anaenda tu ana run tu, anaweka do yake inapotea. But in the real sense, kitu huyu msee anafaa kuwa anafanya ni, kama nimeamua na kuuzia $750, nafaa kuwork na wewe ni kushow how do I utilize this automation to make money, because if you lose money, hiyo brand yangu imeenda chini.
Mwenda chini imebea imezama.
So hakuna value nitakuwa nimekuprovidea, nitakuwa tu nimekuuzia tu kitu. Nika kuambiwa nyinyi mkifanya accounting, umepewa hii tool yenyu ya kufanya accounts inaita QuickBooks.
Aya, QuickBooks haya.
QuickBook kwa kuja tu anasema ndo hii software, hakuna tutorial, hakuna anything, shika.
Shika.
Uta lose, uta lose, uta lose. Na hiyo ndio kitu mi avoid. Na plus nafanya vitu zingine mob, sina time yenyewe, na mi believe time inafaa kuwa paid for.
I have another question. Like when Money GG started, you were anonymous, right?
Eh, nilianza anonymous.
You were anonymous, like ulikuwa una value anonymity at that like particular level because you were just starting out. But now the question is, mzee, you will come out. I was like, will you come out? Why, bro?
As in, sikuwa, si ati nilikuwa na value kuwa anonymous.
Kuna wase, unajua kuna wase
The thing I was doing is, nakwambia the reason, unajua TikTok ya Money GG ilianza before niende YouTube na before nifanye hizi vitu zingine zote.
YouTube, yeah.
The trigger ilikuwa kuna wase wanapora wase na kuna wase wanapora wase na they don't give a shit, na wote ni anonymous.
That's one. They don't give a fuck, like, yeah.
For me nikianzaga the TikTok one ilikuwa tu kufunza ule mse anadai kuchukua, wewe chukua ujisaidie.
Chukua, yeah.
But then nika realize for me to clean up the whole thing, I need to put a face to it.
To it.
And the face ndo come with the trust, juu hakuna vile nitakugonga $1,000 na nitembea hapa Juu unaweza pigwa risasi ya haga. But ukiangalia most of the scammers, msi hata wai washow anything, hadi gari anasema ako nayo haina plate. So it's technically difficult to find them unless uko na skills kama zetu za kufind watu. Msi kama Mutisia anashindaga akijifanya anonymous, but mi naweza kupeleka hadi nikuonyesha hadi sistake because the internet hakunaga anonymity. If you decide to be a thief, somebody somewhere anaweza amua wacha nikwame na huyu msee nimtafute. And that is what nilifanya na yeye. Kasema wacha nijue. Nikaenda nikapata Facebook yake sijui inaitwa Mutisia Pro. Amepost hapo gari kake na demo wake. Demo wake ndio first pesa ndio alafu. Bro, the internet hainaga, there is always a link to you. But mi nasema nikianzaga haikuwaga ikue what it has become. Nilianzaga ndo tu nisaidie wasee wenye nilikuwa naona wanagongwa tu ufala, sijui unauziwa class 10K.
Okay, last question about Money at GG. Okay, kuna wase wanaingia kwa comments zetu, comments za Makachero. They now literally the e brand ya Makachero. They say you're fucking arrogant, you have a fucking ego, like every bullshit, like it's out there. We have actually like tuko na follower mwingine, si unamjua follower mwingine legit sana. But kuna wase when it comes like literally when you revealed like Money GG, wase walikuwa na kama wanasema, "Fuck, I hate this nigga, but I use this fucking service." Like bro, umse like in one section like naona umse ni mbaya, but when it comes to another like section, this is a good guy, like someone who is helping me like actually make it. Kuna wase literally wamekuja kwa platform wakasema, "Mzee, ulinitoa block."
As in hiyo na like kuomboa story kama niko na kiburi, mi ukuwa arrogant kusema tu kweli. Na the reason mi nasemaga don't pretend to be a teacher when you are a student.
Facts. Someone you're not.
Na hiyo ndo what we have in the world sahi a lot. The reason mi ukuwa vile mi ukuwa because I believe in the shit that I do. As in mi nikisema I'm going to do something, I will do it. Na nitaifanya tu, hata kama si to perfection, I'll do it kwa a certain percentage yenye na feel ni satisfactory. Ndo maana as in like arrogance yangu ni if you come to our platform, you're sure you'll get your money.
Your value, yeah. Value for your money, yeah.
Msi mwenye ni scammer anaona yo, huyu msi anajisikia kwani yeye ni nani? Kuna msi hata niliona amecomment, huyu msi kwani anadhani yeye ndio ako na platform kali pekee? Bro, as in sisi we are customer obsessed and we live by our values.
Customer is king.
Nobody is losing their money through us. We are not selling shit, hatuja force anyone to use. Users have moved by themselves. Now, do they trust whoever is behind the brand?
Is
Na hiyo ndo the thing we need to live with. My arrogance for me comes from I know my shit.
As in, unajua I feel like value, unajua why, like nimeangalia every hater mwenye anapostigi a comment when it comes to our videos pale Makachero about Money at GG, it's always negative.
Kuna mzee niliona ameulizwa aje, "Hey, kwani mzee amekumalizia biz?" I'm like, bro, by the unaona tangu Money GG iende viral, siku hizi hatuoni hizo video za niko na bot nauza hapa. Mazee, mambo imekauka bana.
Wase walizama, mambo imechemka.
Sahii the thing that is happening sahii is people are selling classes. Wanakwambia yo kama nitakufunza utanilipa hii do. Then but hizo hatuwezi control. If you're stupid enough huwezi kaa kwa YouTube channel na nime show technically everything, ama you don't want to put the work in, ndo ulipe msee.
To be YouTube or somewhere.
As in for those ones there is no way we can control, but at least the biggest one tumeona imeshuka as in, it's controllable.
It's controllable, yeah.
Hakuna haja wazee wanakuwa wanagonga wasee mazee. Hiyo kitu ilikuwa inaniuma sana.
But niko na swali lingine, I have another question. Like, do you feel like the value bots provide are worth like pesa yenye hawa wasee wanaitisha?
No. The reason they are not worth ni juu you can create a bot with skills, you can create a bot in less than 5 minutes. There's no bot that is worth hakuna bot iko worth $1,000.
5 fucking minutes. Kwani iko how many lines of code? Fuck.
Hakuna. Kudrag and drop. Unajua mtu yoyote anajua programming. There's writing code, but then there is low code solutions. Low code solutions ni auandiki code, unachukua block hapa unafinya, una drag hivi. As in ni kama kuprogram with natural language. If else statement but iko kwa block, una drag tu. It's not worth that money. And the reason being, most of them are just doing some stupid shit. Juu if unataka kufanya institutional trading na trading at the highest level, enda uangalie kitu inaitwa high frequency trading. If Hauko, for example, hauko close to the servers, your calls are gonna take time. A bot only will not help you. You ni ku automate to the process, as in unafanya tu run, una observe what it does. Na unaweza ipea a few rules, but they are not worth $1,000. They're just worth your time. Keti chini uive bana.
Okay.
Keti chini usome.
Okay, sir. So it's not worth $1,000, right?
It's not worth it.
So you've created more than like, nimekuangalia you create a lot of fucking bots. You have examined a lot of fucking bots. Kutoka sijui
Sijui ni so easy.
kuna bots, ngoja.
As in mi ushangaa.
Kuna bots mingi sana umeexamine, kuna bots mingi sana umecreate. But my question is like, which is the best fucking bot you've ever seen? Create money, like literally printing, like kama money.
Unajua kitu wase wa understand with trading is it's not a get rich quick scheme.
Yo,
Na there is no bot that guarantees you ati utakuwa tu na win. If you go into the market the wrong time, utarambwa. Uko na bot ina trade at a frequency of 0.000 seconds, utarambwa bado.
Utarambwa.
And especially if you're doing your platform inaitwa Deriv.
Eh,
Deriv, the reason nakwambia Deriv is because Deriv is, kuna kitu inaitwa cryptography in computer programming. That is what they use to kutoa hizo digits. So cryptography inakwanga ni very hard to predict the next coming digit. So it's almost like gambling. So ukiingia hapo ati wrong time, ah bro, ukiingia hapo wrong time you're going to die.
ni gambling. Ni aviator.
Do yako itaenda. Juu kama kuna this, hii inakwanga very popular yenye inaitwa, wase huziita AI, but it's not AI, it's just stupidity. Ni digits from 0 to 9. So the AI itself ama the bot itself trades under 9 ama over 1 ama over 0. So anytime it exit between those numbers, you win. But the margin of success is very high, but the profits are very low. For example, ukistake na $100 una make $9.
Very low, yeah.
So for such a bot, you can go even 20 runs without losing. And msee mwenye ajui what is happening there, akiona hivi online anasema, "Yo, naweza make do yote." So yeye ata assume, yo, naweza make dough very quickly. But the real sense unafaa kuangalia what contract type is this bot trading. Huyu msee nini ameprogram hapa ina win so many times? It's because ana trade with a big account, but ana trade a big account, low frequency loss, and then anaenda for many.
Sometimes.
Because if you go for 10 runs na una win $9, that's $90. Msee hajaishika $90, akiona $90 anasema, "Fuck, this is a lot of money." Anaweza enda 20 runs, that's 180. Ikilose anafanya kitu, ana change type to iende under 3 ama under 4, which is higher risk, but the reward is also high. So iki win tu, ita revert back to under 9, the low frequency one yenye au lose a lot, but the likelihood of losses is very low, but the pia profit ni very low. As in, bila kuwa critical thinker, unafikiria tu story ya do, in trading you will be scammed.
There is a guy, utaibiwa.
Utaibiwa a lot of times.
There is a guy on Instagram. Mimi nilikuintroduce kwa huyu guy anaitwa
Alex G.
Alex G. So Alex G created a challenge from $100 to $1 million, right? Actually, I think he managed the challenge, but yeah, kuna vitu exactly, kuna a lot of like schematics like zinasema he was a scammer.
Basi wazee wanasema ali withdraw fake money.
But now the question is like when it comes to Deriv. So this guy, like tuseme most probably 90 50-50, no, labda alimake, labda hakumake, juu ni wase walikuwa wana speculate.
Yeye pekee ndio anajua. Yeye pekee ndio anajua.
Yeye ndo pekee anajua exactly. So do you feel like when it comes to juu ali move an account forex, an account from $100 to $1 million in like 6 or 9 months, I guess. So when it comes to Deriv, do you think someone can move like an account from $100 to $1 million in 6 to 9 months?
Hii ndio the difference between forex na hiyo yenye watu wanaitaga deriv trading ama binary trading. Forex kuna institutions that move the market, kuna institutional trading na kuna retail traders. Everyone in Kenya is a fucking retail trader. Wale wenye unaona wakikushow charts nini, au ni retail traders. Hata akina Alex G wote ni retail traders. Institutional traders ni wase wenye wanafanya for an institution, watu wanaekelea trade ya like $4 million. Huo msee market ilikuwa inaenda chini, akiekelea $4 million hii market itachange. Wakiekelea 10 trades za 4 million, itachange, wataliquidate wase.
Sharks,
So that's forex. Binary and Deriv, which ndo Deriv ina mainly ina deal with, ni binary trading. There is no institutions, there is no news, Vitu kama vile unaonaga Powell akibonga, Powell akisema "Good afternoon," market inaenda, ulikuwa umeekelea buy. So hakuna, that's the difference between forex and binary.
Yeah.
Binary ama Deriv, juu Deriv ndo the biggest, especially in Kenya, ni it's not controlled by institution, it's computer generated. So hata ukiona candlesticks, rise and fall, sijui higher low, it's computer generated. So ni computer imeprogramiwa ina produce those digits that form the candlesticks. So the problem with forex is news inaweza kuaffect badly. This idea ya binary is it's almost like gambling. You can turn money real quickly, you can lose money very quickly. Unajua forex unaweza angalia, hii market ni kama inaenda kuniramba, unless imeenda like 1,000 pips mara moja, ni very difficult ulose kitu kama $20,000. But in binary you can lose $20,000 in seconds. Juu ukiekelea a sake of $1,000 na ufanye kitu inaitangwa, kuna kitu inaitwa martingale, kumultiply by 2, ile yenye ulikuwa unaniambia ulionyeshwa. So 1,000, if it loses, it goes to 2000.
Ile meru fulani, yeah.
If it loses, it goes to 4000. If it loses, it goes to 8000. If it loses, it goes to 16,000. So that means
So if you have an account of $10,000, you're fucking done.
Yeah, in six runs unaweza kuwa umepoteza $16,000. Si 16,000 Kenya shillings, $16,000. And that is a problem na binary especially. As in, money comes very quickly. In 10 runs you can have made $10,000 or you can lose $10,000.
You can lose $10,000. I have a question, like, bro, acha nikucut short. I have a question, like, do you think Deriv is a basic luck? Like, you can either make money or lose money. Because nimepata na msee, I was playing pool at my local joint. Nilikuwa na msee tunacheza naye hapo pool.
Anafanya Deriv.
Wakiongezi si Deriv. Wakiongelea Aviator. Sawa, Aviator kuna msee most probably ame lose 20 Gs, right? Kuna msee fulani hapo aliekelea just 50 bob.
Kamake.
Akategea akamake 200 Gs. Sawa, unategea tu hivi mpaka una make 200 Gs. Do you think it's pure luck or it's just like you need to have like mad skills?
Si pure on Deriv na binary, si pure luck. You can get lucky, that's one, but si pure luck because it's just mathematics, especially kama unafanya digits trading. Kama unafanya digits trading ni mathematics, ni probabilities. Wanakupea cryptographic generated numbers from 0 to 9. 0 is at 8%. Out of 1,000 times, 0 imeappear 8% of the time, 1 imeappear 10% of the time, 8 imeappear 50, hivyo tu, hizo percentages.
5% of the time, yeah.
So unatumia tu probabilities. You just look at, if I want to go under 5, is 0 to 5 ndio iko na the highest percentage. 0 imeappear 10% of the time, 2 10% of the time, 5 12% of the time. It means digits zenye zinaappear mostly ziko on this end. So if you go in there na useme over 5 na unaona digits zenye zimeappear, probability iko hii side ingine, why don't you deserve to lose?
Iko chini, iko below 5, yeah.
So it's not pure luck, ni mathematics and probability, juu it's cryptographic.
Lose money, yeah.
Yes, ni difficult to tell the number that is coming next, but it's possible to tell the probabilities. If you say in the next tick, ukiangalia 0 to 5, the highest percentage iko hiyo side, of course in like 5 or 10 ticks itakam hiyo side. Ni mathematics and probability, na hiyo ndo kitu watu wanalipa $1,000.
Kuna
Mtu aende, buda, kwani mwalimu wako wa mathematics wa class 2 hakuwa anakufunza probability nini?
kulan. Na mse ngoja, hata si class tu utapata most people like wenye wanaenda classes, utapata ni msiara ni graduate.
Mi hata ujiulizaje, msee amefanya civil engineering 6 years and then unaona boys ameenda amepigwa picha na GLE, anakuambia, "Cheki, inaweza kufunza vile unaweza unda $3000 in 2 minutes," which could be true, but jiulize bro, 6 years za kufanya mao, huwezi understand a basic platform?
Bro, come on. Nini alafu kuja ah, tena
But wacha nikuambie, if among all platforms Deriv is the most basic platform out there. Wanakwanga wamemake so easy, but pia wamefanya vitu kaza za psychology. But the candlesticks, the reasons inakwanga red and green is because mainly human psychology. Ukiona green unataka kunini, ukiona red unaona.
ni mdo.
So that's why they put those. Ndio maana unapata wase wengine they change those colors, msee anaeka white and black kama anaeka kitu ingine. But kusema tu kweli, It's a very basic platform. You don't need anyone to teach you unless you fucking sijui niseme aje, ama you're very lazy. As in, you can just sit and decide nitaingia hapa daily for 2 hours. If in like 30 days you don't know hata probably more than huo msee alikuwa kufunze, unless uko na shida. There is nothing special about the platform.
Una swali?
Ni as in time and then we fanya mambo yako.
Kuna
Juu pia juu kaa sisi tumia Deriv on cTrader tukitrade forex. Wakati kama siku yenye Trump alishinda, dola ilienda strong, so tulisell gold hiyo day.
we made a lot, we made money.
Kuna boy wangu anaitwa Benja Kisiagi. By the way, nishawahi kushow story yake, alikuwa ananishow kuna time alikuwa anasikia ameiva forex. Unajua forex haina mwenyewe bana. Alikuwa anasikia ameiva forex. Akaenda kila mtu kwa kijiji, nimeiva forex, leta pesa yako nitakuletea, nitakuundia do. Watu wa familia wengine wameleta 10K, wengine 5K. Unajua alinyoroshwa hiyo tosho. Alikuwa ananiambia kwa karibu kujiua.
Alikuwa mwambia atawatoa blog.
Alikuwa anambia mazee, mimi nawatoa block. Hata nawatoa block bana. Leta tu do yenye uko nayo, hata usilete mingi, leta yenye uko nayo tu.
Leta kuna we kuna hii nini I lost,
Familia yote ikaleta do. Kijana alispankiwa hapo na market. Powell alibonga hivyo, market ikaenda sell. Amepiga buy.
but I feel like, I think for me, like, I feel most platforms when it comes to trading ni pure luck. Kuna msee anaweza ingia ile market apate kuna shark fulani alidump na most probably alikuwa amesell account nini nampiga fiti, utapata most probably alibuy, kuna bank fulani majuu ilibuy. But niko na swali is mi nimelose do Deriv. I've made money on Deriv, I've lost money on Deriv. Kuna time nilimake $70, kuna time nilimake $100, but nikapata ile pupa. So do you think, like, when it comes to the Deriv market, ni psychological, nilikuwa na trade odd na odd na even, z over na under, over under, that's like hiyo ndo nimeiva over under.
Even. Over under.
So nilikuwa naeka for the first like 100 runs, nilikuwa naeka over 2, sawa, over 2, nikamake $100, like wins out of 100 runs, nikamake around 90 95 wins.
Make wins. So hiyo 95%.
So nikafika mahali nikaona mzee, ah, mi ni G man, like acha niweke under 3, sawa, under 3 na run na how many dollars? $20 to 10 $10. Mzee, sikumaliza within 30 minutes nimelambwa. So my question is, like, unafaa udo nini, man, when it comes to psychological like torture na Deriv?
Si hata only Deriv only. When it comes to trading, it's in the head. There's one thing people don't understand na trading especially. If you go in there, you make $100 saa hii leo, you think naweza unda $10,000 saa hii, which is wrong. Unaweza unda $10,000, but sio hivyo vile unafikiria. Think of compounding effect. Nikiunda 100 leo, kesho 100, Wednesday 100, for one week nimeunda. If I trade for 5 days, kuna watu hiyo ni $500.
It's $500.
If I trade for another 3 weeks, hiyo ni 500 times 3, 2000 ama $1500.
15 2000, 4, 3, 1500, yeah.
Haukuwa na $1500, wewe ulianza na $100, but ukicompound the wins, it becomes a humongous amount of money. Na hiyo ndio kitu tu unafaa kujiambia kwa akili yako. If I set at 100 ama I set my stop loss at, if I lose 100 today, I'm done. If I win 100 today, I'm done.
So huwezi make $1500 like from a stake of $300 in a day?
You can, but utabidi uspend a lot of time hapo, na itabidi pia, and it's a mind pia unachoka, ni psychological.
Ni rare.
And the reason wana keep wakichange change hizo numbers hapo ndio akili yako ichoke, uone kitu yenye juu unasikiaga kama before you take a trade there are conditions you have that have to be met.
Ni akili kupiga. Mtocha yani.
Kuna conditions unakuanga nazo kwa akili, but kuna zile time inakwambia hata aka nikafiti kachukue tu, and then unanyoroshwa.
Kachukue.
Even in forex unakuanga na hiyo, as in unaangalia ulikuwa na support mahali, hiyo support ime get broken, unajiambia "Ah, ama nichukue hii, inaweza kuwa reversal."
Yeah.
Unapiga reversal, but kuna conditions hazijakuwa met. Na hiyo ndo the same thing na every kind of trading. Angalia the compounding effect. Angalia if I win 20 times the whole month,
$20 for a week, that's like 100 $100.
if $20 for a week, $100 probably unalipa keja.
Na ulikuwa na account ya $50. That's $150, yeah.
Probably. So as in angalia the long term, angalia you For every trader, make sure you're protecting your capital, because if you lose your capital, biz imeisha.
Protect your capital. You're done.
As in hiyo job imeisha. Ndio unaambiagwa most traders win one trade, win five trades, win 20 trades, win 40 trades, then lose it all on one trade.
One trade, yeah.
Inakuanga hivyo.
Juu, you're greedy.
You're greedy. Pupa yako ndo itakupeleka kwa shimo.
Juu, yeah, juu like hiyo like $100 from a stake of like 250, $300 nilikuwa nimake within 2 hours. Na kulose that money, hata sijui nililose aje, nililose in less than 30 minutes, and I was like, hiyo ni kitu ilini haunt like for like a whole week. I was wondering, what the fuck, bro? Like, if I had an account of tuseme like $10,000, I would have lost all that money based off on psychological torture, 'cause hii ni kitu inakushow you're making money but you're not.
$10,000.
Like ukifika tuseme for instance kama hiyo, the target of that day like was to make $100 and I was done. Tulikuwa na wewe hapa, I made like 70 $80 and I was like done. Nikiwa solo, I was like, I've made $100.
Unaweza peleka mama date leo.
I can make, actually hata mama alikuwa hapo, nilikuwa nimpeleke date. Fuck that bitch, bro. Like nilikuwa niliangalia manzee, these $100, right? So let me make another like $200, bro. Like in 30 minutes nilikuwa naambia mama, hebu endea chai hapa tukule na ugali, 'cause you're fucked. So niko na swali. When it comes to trading, kuna hii like aspect ya you've lost one trade and you're trying to recover that money. Unafinya tu, unafinya. I can recover this money, I can recover this money.
Inaitwa
Kitu will happen still, umewekelea $5, you lose. Like the more you lose, the more runs you have to make to recover that money, no? So ume lose $5, unaangalia manze, let me make a trade of $10 to recover the whole amount, no?
ama
So how do you deal with that? Because at the end of the day we are humans, bro. Like
Inaitwa hiyo, when you lose and you start running after that money in trading, it's called revenge trading. Umechukua do yangu, nataka hii do. Inaitwa revenge trading. And how the only way mi najua how to get rid of it is via experience. The first time you do it, you lose, utajiambia, "I'll never do it again," but utaifanya tena. Mi over the 4 years yenye nimekuwa nikitrade, nimefanya hiyo kitu mara kadhaa, but it reaches a point where una realize, bro, the capital I have is more important than hizi ufala zenye nafanya.
the money I'm supposed to get, yeah.
Juu kama there's a day nakumbuka, sikumbuki ilikuwa do ngapi, but tuli lose hiyo do tukichase an extra $40. $40 already usha make $6,000. Kuona jiuliza, bro, is the money you're going after, will it change anything? Ita make any big difference from what you already have?
Ita make impact.
If it's not, bro, funga siku, we enda upige sherehe yako. But ujue pia revenge trading inaweza kupeleka to a hole. There are people I've seen wame go into depression for trading. So you need to be strong mentally, you need to be disciplined, you need to be patient, you need to be consistent. Juu there are people also wenye wana pretend they are doing trading but hawafanyi trading. There are people who are just selling classes, they are doing affiliates.
They don't even do trading, yeah.
They don't do trading, but they show you the lifestyle. Wewe unafikiria you're gonna make it very easy.
They're doing trading.
Ndo the same thing I was saying. Somebody is selling a $100 bot na huo msee ako na affiliate bado. That guy sells a $100 bot to five people, asha make $500. Wewe ni kang'ethe, no one knows who the fuck you are.
Fuck you are, man. Like, yeah.
Hakuna msee unaweza uzia anything. So for you, the only way you make money is through the market. It's harder to make money through the market than selling products around the market.
Yeah, na
Now that is what most, hata nimeona kaa platform kama Expert Options wamechukua mainfluencer wa Kenya, hata hawajui trading ni nini. Msee ni dancer huko, amepewa script, sijui anasoma.
anaambua
They're saying basically the same thing. "Oh, nimefungua Telegram channel, kuja nitawaonyesha vitu nadu." This guy, who the fuck is this? Si hata wangeenda hata wachukue wase legitimately wanajua ni matrader, wachukue these guys, as much as kuna a lot of hii mawizi na nini, wachukue tu real traders. Msee hata akiulizwa swali hapo kwa comment anaweza jibu, si kuchukua tu mainfluencer tu wa influence shit.
anaweza jibu. But unajua bro, unaiput like everyone is after, like, unajua kila msee akiingia trading, sema most probably ajui, he wants to learn classes, he wants to learn like deriv. Unajua unaiput like everyone is after your money. Utu pesa uko na tudogo. This like tuseme 1,000 USD you have, 500 USD you have, everyone is after that money. So the broker is after that money, the scammer is after that money, everyone is after that money.
Broker kwa hiyo do.
Na bado market is after that money, bro. So utadu?
Mi ndo nakwambia, patience, consistency na uamue tu you're gonna put the work in. Avoid hiyo ku revenge trade And then protect your capital by all means. By all means, bro, because if your capital is gone, your business is gone.
So protect your capital, one.
Protect your capital, avoid your consistency na patience.
Be consistent. Patience.
Na learning is a continuous process.
Just learn.
Nakumbuka by the Deriv tukianzaga hakuanga wana manipulate market vile wanaifanya sahi, because haikuwa na wase wengi, si wase wako wanajua. Sahi bro, every day wana maintain system juu wamerealize kuna loophole hapa, so wanafinya, kuna loophole hapa, wanafinya. It was very easy for you.
So it's like a whole group of developers wako hapo literally ku break hizo loopholes.
Hey bro, they hire the smartest people to get your money. And by the kitu moja unafaa understand with trading, nobody should lie to you. We are all there to make money. The broker is there to make money off you.
Everyone is there to make money.
Wewe uko hapo ku make money off the market.
Last question.
Everyone there is, hata mimi mwenye nakushow niko na platform nini na I am there to make money.
Is there to make money?
No one is there ati ya kuonyesha. Everyone is there to make money. That is the sole purpose ya trading.
Money, yeah. Kuna swali, acha nikuulize swali. This is a question like everyone is to hear. This is the last question. So kuna kitu wasee husema, the dealer always wins. Right? Ikikuja kwa pool, tuseme mnacheza 200, so lazima muweke mbao kwa hiyo kitu. So mwenye atashinda ama lose 20 bob. So the dealer always wins. So when you're trading, Deriv always wins or sometimes they lose?
They don't always win. But unajua Deriv is playing a volumes game. Deriv hawako na account yako pekee. They probably don't even know who the fuck you are ama account yako iko na nini.
Who the fuck you are?
They don't care. Yako iko na $100. There are a million more people with $100.
Who have $100?
Out of a million people, 900,000 will lose.
Lose.
Wewe utamake dough. Na the person who makes money is the person who knows when it's time to leave.
No,
You must know hii ndio masaa ya kuchomoka, hii ndio masaa ya kuchomoka.
when to leave, when to walk away
That is why trading it's mentally taxing. There is, as in, kuna vitu mob sana unaweza ku antisocial because you're always on a laptop, you're always umejifungia tu, una try ku understand this market. So mi huambia wasee, once you make your money, take that money reinvest it in something else.
and leave, man, like
Reinvest in kitu ingine yenye inaweza leta cash flow, because kama mimi there are days I go hata a month bila hata kufungua platform ama kutrade, juu najua mentally it's taxing mentally. But juu wewe every money you get from the platform ama every money you get from trading unaenda una blow.
Na blow then unarudi hayo.
Monday tena itabidi urudi kwa market, bro, utachapa. But mi nachukua do yangu naeka in investments, naeka place kuna cash flow, hiyo do inakam ndo una manch huku wasee wana, hey, umsee kwa yangu ana doa.
But unajua naweka, but unajua, acha nikwambie, like as long as kuna kitu nilisikia, I don't, sijui nilisikia kwa movie or something, as long as hope, nilisikia kwa movie fulani inaitwa, I think it's about gambling, as long as there is hope,
See, be wise. You won't stop.
no one is gonna fucking stop
Hiyo ndio shida. But you have to know when to stop. Sometimes hata take a break from the markets.
trading. Yeah.
Achana nao. For example, kuna msee alikuwa ananishow alikuwa ameka I think 2000 3000 ika lost yote.
Clear.
Kamwambia usifund hii account tena for like a month.
Just relax.
Relax. Enda kuna kitu by the way naweza recommend to everyone. There's something called journaling in trading. Always journal your trades. Before you take any trade, jiulize, why am I taking this trade? What am I expecting from this trade? Ukimaliza hiyo trade, jiulize, how did this trade pan out? Was this expected results? Now why did it fail? If it failed, if it made money, why did it make money? Ukifanya hivyo for over 30, over 6 months, over 4 months, over a few months, utakuwa na so much knowledge. Utakuwa unasikia kama kuna wasee nasikiaga waki advice wasee online na wakisema vile watakam wakamwalipie classes zao, nasema this is a stupid person. Huyu msee hajui kitu anasema. Kuna wasee wengi sana naona nakwambia, students pretending to be teachers. Mzee anakaa anaona, hey, this is a quick way to make money. Juu it's easier to make money from classes than to nini. Kaa ule mzee ulikuwa unanishow akiingia na yeye akushow, yo, we ndio mwenye capital, mi nitakwambia tu when to kufinya live trading. If you lose, he doesn't lose shit. If you make money, he makes the percentage.
Doesn't affect him, yeah.
So huyu msee ni mwise. Is technically yani anagamble na pesa yako na ata make do.
Anagamble na pesa yako yani. If you make Ata make do. Alafu pia huwezi mharibia jina. Juu like you are not one of the You are responsible for your money, si ndio?
Wewe si ndio ulikuwa responsible.
Wewe ndio unafinya, si yeye anafinya.
So kuna a lot of marketing gimmicks.
But that's genius though. Like mimi niliona hiyo strategy yake that's fucking genius, yeah.
Ni strategy fiti. As in there's a lot of marketing gimmicks in hii game. The game, all of it is not a dirty game. You can make a lot of money, but not quick money.
But
Understand hiyo kitu. Hiyo ndio kitu unafaa uput in your head. Probably umeona $1,000 kwa account ya msee. Usifikirie wewe uta make $1,000 the first day.
as in basically what you are trying to say, everyone is coming for your money.
Protect your capital by all means.
Protect your fucking capital by all means. The scammer, the broker, the market, everyone is coming for your money, bro.
Kila msee anataka do yako.
Like, come on, like, jichunge, bro.
Wewe na muende hapo money.moneyagg.com kama unataka kudeposit and withdraw.
Yeah, the best, yeah, best platform in the world.
Ukiwahi lose do yako, tutafute.
Yeah,
It's been real, it's been legit, it's been yes I am.
it's been real, legit, man. Imekuwa easy.